Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy na Familia. Hii ni video ya kusafiri kutoka Kenya hadi kufika hapa US. Naomba musubscribe na like, comment, share. Tunawapenda sana. Karibuni. Yeah, sasa tuko kwa njia sai, tunaelekea. Mama Jimmy, uko ready? Cynthia leo amepata kiti yake mwenyewe, Jimmy yake mwenyewe. Tunaenda pole pole na hii rough road yetu pia inakuanga ngumu, mawe mingi, mahali pengine ikinyesha inakuwa matope, lakini liwalo. Sasa tutaenda pole pole tufike sasa Matunda, alafu tukate kona ya kwenda Eldoret. Tutapanda kama kawaida, tutapanda ndege Eldoret. Fika Nairobi, tutangoja sasa ile ya usiku ya kwenda Amerika. Sisi tumefika sasa, ni kushuka alafu twende kwa airport hii ya Eldoret. Ready? Okay, here, let's get the bags. Are you guys gonna want to help today? Yeah? Tena nisahau simu yangu huku. Sawa. Sawa sawa, mimi nimeshukuru sana. Tuonane sasa siku nyingine.
Cynthia, you feel tired, eh?
Huyu ni muongo kidogo. Sawa, nimeshukuru.
Tutaongea.
Haya. Sawa, so tunataka kucheck in ile flight ya saa 11. Bado hajafungua. Wanafungua saa ngapi?
In the next 10 to 20 minutes.
Okay, sawa sawa, acha tungoje. Haya, kids, itabidi tungoje kidogo. So sisi tumefika vizuri, kumbe check-in bado hajafungua, so itabidi tungoje ngoje kidogo. Now I'm going to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is ScopeAround Smart Otoscope. This is a smart otoscope that has built-in bright LEDs, a high-quality camera. It takes photos, videos, comes with an 8 gigabyte memory card, has an HD display, and a rechargeable battery. Now I'm going to show how it works. To get started, you can pick either one of the attachments that they send. There is the ear picks, there's different sizes and types, and there is the speculum. There's two ways of using it. One, you can use it like this and put it directly on the camera and then click and hold, and it has fairly quick startup. Then you're ready to go. So as soon as you turn it on, the lights turn on and ready to go. You have a camera button right here if you want to take photos or videos, if you want to show somebody or maybe your doctor what's going on. Now, let's see, inside Jimmy's ear. Well, you can see there's a lot of earwax. Another option is you can remove the camera and attach the extension. And this will make it so that you can watch the screen and see in your own ear, like that. So, Jimmy, do you want to hold this now?
Mm-hmm.
Now what I'm going to do is apply one of the included ear picks like that. Okay, Jimmy, you ready?
Mm-hmm.
Let's see. You like seeing inside your ear? Then just wipe it off. Keep going. There are many uses for this, including ear care, skin care, oral hygiene, and even pet care. One great benefit with the extension cable like this is you don't need a smartphone to connect to it because you can watch the screen while you're using it. If you're interested in the ScopeAround Smart Otoscope, there will be a link in the description below. Now, let's get back to the video.
What are we waiting for?
For them to let people in. It's not time yet. Oh, now it's time. Let's go. You want to bring the pink bag?
We'll go through gate number 5.
Okay. Okay, you guys ready? Cynthia, let Jimmy do it for a little bit. You can do it next, okay? Jimmy can do it for now. Unajua watoto. Watoto wanapenda kusukuma hiyo bag sana. Did you let Cynthia do it?
That's nice. Just go. Gate 5. So kuna 3, 4, 5 ni ya mwisho. So acha tuende kwa hiyo gate ya mwisho pale. Ngoja. Tumekuwa wa kwanza kwanza. Unajua mambo ya usafiri, kuna siku karibu tukose hata ndege, siku ya kwenda Portland. Nafikiri video iko kwa channel yangu. Sasa mara mingi heri ukuje tu mapema. Sasa naenda na watoto kwa mlango hapa. Niliuliza kama wanataka kuenda peke yao, hawakutaka. Nikuuliza twende na baba. Yeah. Ah, the problem is I don't see the plane. Well, we're gonna have to wait for it. Right? Probably not too, too long. We'll see a plane coming. How long do you think the plane gets here?
Very long.
Oh, I don't think very long. I think, let's say, half hour maybe? Unless the plane's over there. Maybe the plane's there and we just can't see it. Let's go look over here. No, I don't see it. But we'll wait.
Let's just watch it.
Hmm? You just want to watch from there? Okay. I guess we could sit here if you want. Do you guys want to sit here?
This is full.
Yeah, I know, but unless people come, we should be fine. It's all like one big room, right? Sasa tumengoja hapa mbele muda, sasa watu wamejaa hapa na ndege imefika, nafikiri ni yetu. Wacha tutaona. Ngoja hapa muda. Kawaida zinasemanga Jambo Jet. Sasa sijui kama ni yetu juu hii haisemi. Lakini acha tungoje tuone, nafikiri ni yetu tu. Sasa Mama Jimmy alipeleka watoto kwa toi. Sasa boarding ndio hii tunataka kuanza. Mungu ni mwema.
Lovely. So sawa. Karibuni, enjoy your flight.
Okay, asante sana. Tumeshukuru. Okay, guys. Here, I'll get the bag, right?
They have a four, one, why?
Huh?
Why don't they have a four one?
I don't know. That's what they said. Here, do you want to push the bag, Jimmy? You can push it if you want. Let's do it smaller there. There we go. Ready? Let's go. Eh. It's easy. Ba, sasa ni kuambia Kenya bye bye na Mama Jimmy. Safari sasa inaanza kwa hii ndege ya kwanza ya kutoka Eldoret, halafu sasa ndio tupande ile ya kwenda Nairobi, ya kutoka Nairobi kwenda sasa ng'ambo. We're in the front. Okay. Now you guys follow Daddy, okay? Daddy's gonna carry the bag. Tuko kwa row 7.
Yes, karibuni sana.
Asante. Okay, you want next to the window? Go next to the window. Cynthia, you sit next to this window, okay? Over there. Okay. Mimi nakaa na nani ati? Na Jimmy. Sasa mambo iko sawa, tumebuckle. Yeah. Ngoja kutoka. Mama Jimmy iko huku. Mambo ni hivyo hivyo.
Flight attendants, take your seats for takeoff.
Scared?
No.
No, you're not scared? That's good. Let's see. It is fast. Look at that. We're in the air.
It's up. Uh-oh. There's the tiger. Wow, now we're up. And
Wakiwa hapa juu, kila kitu ni ndogo.
It's so small.
Sana.
Wow!
Sasa inapenduka sasa, unajua side moja mnaangalia juu, side nyingine mnaangalia chini. Yeah.
I see the water.
Yeah.
I saw the water.
Oh, very cool. Unajua watoto wanapenda kuongeleshana. Sasa unaweza pata Jimmy, unajua amekaa huko na aanze sasa kuongea na nguvu, akianza kuita Cynthia ama Cynthia akianza kuita Jimmy, hivyo hivyo.
So
Nawaambianga tu mnaweza ongea, lakini sio sauti kubwa, msipige kelele sana. So tuko tunaelekea kuland.
you see another airplane.
You do?
You see it?
Where? Oh yeah. See if I can video it. Very clever. Iko ndege ingine ameiona. Tuko tunaelekea kuland.
Flight attendants, take your seats for landing.
Ndio hiyo. Hapa unaweza ona tu makorofa venye iko. So tunakaribia.
Oh, it's loud.
Cynthia ananisaidia kuchukua video. Jimmy ako ready, ameshaamka. Sijui kama anaonekana. Don't be doing that. There, it's on now. Leave it on. No, not yet. Are you going to carry that bag? There's Mommy's pink bag up there. Yeah, you're a good little videographer, aren't you?
Thank you. 1 to 10, you may proceed in an orderly manner. Thank you.
Now can I turn it off?
Yeah, you can turn it off. Our daddy will put it here. You're a good videographer. Thank you, Cynthia.
Thank you very much. Thank you.
There we go. You know, we might as well wait here. It's closer.
When's the bags coming? They're gonna come out this year.
Yes, they are. Sasa tumefika hapa. Tungoje sasa bag zetu zikuje, alafu tukizichukua tunataka kwenda kukula supper. Mambo babe. Uko poa? Na husima sana.
Daddy, can I pull the bag?
So. Tamu sana. Ako tu hapa.
Hi, Baba Jimmy.
Yes.
You good? Hey man, nice to see you.
Thank you.
Mko Kenya?
Tuko Kenya.
Hi, Baba Jimmy.
Tamu sana.
Hi, Jimmy. Unakaa tu brother in person. Sasa mama. Hi.
Jimmy, Jimmy. Kama nakuwa na sakila.
Oh, sorry.
Let's see, it started. Let's wait for our bags. There it is.
Take it, take it, take it.
Oh, Mommy's gonna get it. Didn't even get to Daddy. There we go. Is that it? There it is. There, let Daddy get it. It's heavy.
Okay, there we go. There's all our bags. Okay, let's see.
Just go get one of those. I'm going.
Okay. Fine.
Baya kusalimia.
Ni sawa.
Hi. How are you?
Jambo sana.
Uko salama?
Tuko salama.
Karibu, mmetoka hapa Mombasa ama Mombasa?
Asante. Eh? Ah, ni Eldoret.
Eldoret.
Yeah.
Karibu basi.
Asante.
Furahia kuwaona.
Asante sana. Eh? Okay. Sawa. Okay, sawa. Ah, tuko poa. Ah, asante.
Naona hapa TikTok nyinyi, naona hapa TikTok.
Okay. Jambo sana.
Mambo mama nani?
Oh,
Najua Baba Jimmy.
Baba Jimmy.
jambo sana.
Jimmy ako wapi?
Tuko.
Mnaenda?
Yeah, tuko tunaenda sasa.
Ah, let me have a photo please.
Mambo? Mambo?
Sawa.
Mama Jimmy, wewe ukikuja utusalamiange na wewe ni Mluya wetu.
Samia.
Wewe tutakupiga. Eh?
Eh,
Kuja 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 Lopsang. Kuja hapa.
Come stand over here. Got it? Okay, good.
mko sawa? Unachukua.
Yes.
Kwa hiyo kama iko sawa, alafu nichukue na mimi. Alafu nitakutamania. Mimi ni mhubiri.
Uh-huh.
Mimi ni pastor.
Uh-huh. Sawa sawa.
Mimi ni mchungaji.
Vizuri.
Nasoma kidogo hivi niwachukue wote.
Sawa.
Mama Jimmy, Baba Jimmy kwa Irene.
Haya, asante.
Kwaheri, barikiwa sana.
Sawa.
Mungu awalinde.
Unafundisha watu wa Kiluya,
Asante.
God bless you so much.
sawa? God bless you.
God bless you.
Sawa sawa sawa.
Mungu awabariki.
Jimmy. Haya, asante.
Sasa Mama Jimmy.
Ah, because you can't bring them in.
Somebody will steal it.
I don't think so. I hope not. There we go. We'll leave it here. Okay, Cynthia, we're going to put this bag here because we're going to go have supper now. Okay. Yes, habari zenu?
Yes, jambo.
Jambo sana.
Karibuni, karibuni.
Tunaweza pata hii kiti ya mwisho pale, hiyo meza ya mwisho?
Ya mwisho.
Okay, where do you guys want to sit?
I'm sitting next to Daddy.
Of course. Okay, well, you guys sit up here then, and Daddy will sit here. How's that? That way you both can sit next to Daddy. Unajua hawa watoto wanapenda tu kukaa na mimi.
No, Daddy's sitting here. Daddy's.
Sasa unaona ni mabishano sasa. Hawabishanangi kukaa na Mama Jimmy. Mama Jimmy, kwa nini hawabishanangi kukaa na wewe? Ah, sasa uzuri tumefika mahali pazuri pa kutulia. Tukule supper. Okay, guys, let's see what you guys want for supper.
On the bed.
You want a book? It's a menu. This is where you look at the food that they have.
But I have a blue one, so he has a white one.
Yeah, there's different ones. That's for drinks and desserts, and these are for the food. So let's find something to eat.
But I don't have
Okay, so do you want French toast or pancakes or a burger? What do you want?
French toast.
Okay, French toast. And what about you? What do you want?
French toast. French toast.
French toast.
French toast.
And what about you, Mama Jimmy? Burger. Hata mimi cheeseburger. Ready? Yeah, tuko ready sasa.
Mhm.
Hapa nataka bacon cheeseburger mbili.
Bacon cheeseburger mbili.
Zote. Alafu sasa hii sijaiona hapa but kuna nini French toast. Sijui kama French toast inakuanga hapa, sikuiona.
Hiyo kitu hebu tuangalie juu ilikuja ikatolewa.
Yeah, ni kitambo ilikuwa, kitambo ilikuwa.
Imetolewa kwa menu. Nakumbuka last year umewahi kuja tukiwa huko juu ile jawa huko ndani.
Oh, okay. Okay.
Eh, hiyo imetolewa.
Sasa wacha, do you guys want pancakes instead of French toast? They have pancakes.
I want pancakes.
Yeah?
I want French toast.
Well, there is no French toast. So, yeah, okay. Hey, kila mtu anataka milkshake yake. Lakini uzuri sasa hao watoto ni wadogo, hata share moja hiyo iko sawa. Sasa Mama Jimmy, wacha tuone kama Mama Jimmy ataweza kumaliza hii chakula. Na ako busy. Mama Jimmy ako busy.
Hello.
Aha, kitu. Mama Jimmy. Nope, that's ketchup and this is pili pili.
I said that was ketchup.
Yeah. Well, you're right. So, yeah.
I mean, I think it was ketchup.
Okay, well now let's wait for our food.
Comfortable
Sasa nimeona nichukue hii nafasi kuwaambia kidogo. Unajua lengo ya kukaa hapa nje, hata nimekuwa nikiambia Mama Jimmy wangu, Hapa unajua flight yetu ya jioni ile ya kutoka hapa mpaka US sasa ni inatoka saa 5:30, na venye nimesikia hata hawezi wakakubali ucheck in hadi kitu kama 3 hours before your flight. So hiyo tuseme inafaa tungoja hadi saa 2:30, maybe saa 3 ndio tuingie huko ndani. Bure ingebidi tukae hapo nje. So mimi naoneanga heri kukaa hapa kwa Java House penye tutakula nini nini na mambo iko afadhali kuliko ukae huku pengine hata ukose mahali pa kukaa na tena hamkuli. Unajua hata niko na njaa. Sasa tutakaa kaa hapa tungoje, tutakula, alafu pia tutangoja masaa ifike, alafu ndio sasa tuende. Hata haifai tukule haraka sana hapa, inafaa tukae kae kwanza hizo masaa ifike. Saa hii bado mapema, saa hii ni saa 1:08. So wacha tungoje ngoje kwanza alete chakula, alafu sisi tukule, but tukule pole pole leo, si haraka haraka. There's your milkshake, see? Asante sana kuwagawanyishia hivyo.
Karibu, karibu.
See, they split it in your own cups. What do you say?
Thank you.
What do you say, Cynthia? Good girl. Yeah, asante sana, nimeshukuru. Unajua nimefurahi juu kila mtoto anataka milkshake yake, lakini milkshake ona hii ya Mama Jimmy. Hata tungewanunulia kama hii ya Mama Jimmy hawangeweza kumaliza yote. Sasa afadhali Mungu ni mwema, amegawanyisha kwa vikombe ya watoto. Sasa hiyo ni mzuri. Is it yummy, guys? Cynthia, how's your milkshake? Good. What about you?
Good.
Good. Wamefurahia sana kupata milkshake. Mimi nimeamua kuchukua kofi. Unajua hapa ni Java House sasa. Acha ni kunywe kwa kofi yao. Kia Mama Jimmy amekuja. Welcome.
Yes. Cynthia.
Cynthia, salimia.
Sasa. Wow. Nice meeting you.
Karibu.
Mama Jimmy kwa mdogo hivi.
Karibu sana.
Haya.
Mama Jimmy, tatuambiako mmekutana wapi? Unamjua aje huyu rafiki yako?
Ni rafiki yangu.
Tapasa sauti.
Ni rafiki yangu.
Aha, umemjua kutoka wapi?
Nafikiri online muda mrefu amekuwa anapea vitu watu wananiletea.
Aha.
Ni rafiki yangu tu.
Aha. TikTok, si ndio? Nakwanga ati moderator, si ndio? Sasa umekutana na moderator wako leo. Karibu.
Asante. Hapana, aliniletea hata manguo siku moja like nini US. Maitumanishe ikakuja pia.
So, na kama hujui Mama Jimmy, Mama Jimmy anapenda manguo. Ndio kitu anapenda sana. Ona, ona, ona. Sawa sawa. So sitawasumbua na kamera sana, wacha wapige story zao sasa. Mimi nikunywe kofi yangu pole pole. Asante sana.
Sasa huo ndio huyu.
Yeah, juice.
Hii ni ya pancake.
Hiyo single pancake iko na hiyo Sawa.
Na hiyo inakuja.
Asante sana. Sasa nimefunza watoto game yenye inaitwa Rock Paper Scissors na wanapenda. Sasa tucheze. Sasa wacha nicheze na Cynthia kwanza. Uone. Rock paper scissors. Okay, it's the same. Rock paper scissors. Oh, I won. Okay, now Jimmy. Rock paper scissors. It's the same. Okay, rock paper scissors. Oh, I won. Okay, ready? Rock paper scissors. Same. Rock paper scissors. Oh, Cynthia won. Okay, Jimmy again. Rock paper scissors. Oh, I won. Sasa hii game inakuanga fun juu hauhitaji kitu. Saa zingine mkishindania kitu, tuseme mtu anataka kitu, kitu iko moja mnataka kugawana, mnaweza sema basi, wacha tucheze rock paper scissors, mwenye atashinda atapata hiyo kitu. So rock paper scissors kuna kuanga hivi, kuna rock ambayo inagonga scissors. So ukiwa scissors, rock inakumaliza. Haya, but ukiwa karatasi, ati karatasi inafunika mawe. So karatasi ati inashinda mawe, lakini makasi inakata paper, inakata karatasi. So kama wewe ni paper, kama wewe ni rock, Unashinda scissors lakini paper inakushinda. Kama wewe ni makasi, unashinda paper lakini mawe inakumaliza. Na ukiwa paper, unashinda rock lakini makasi inakumaliza. So hiyo ndio game. Inakuanga fun. You wanna play more? Watoto wamependa, ndio mara ya kwanza kucheza na wao, nimewafunza wamefurahi juu hapa tumeboeka. Venye niliwaambia masaa tuko tunangoja na saa hii unaona saa 2 na dakika 6. Ingefaa ifike kwa na nusu hivi. Sasa wacha niendelee kucheza cheza na wao. So sisi tumemaliza kukaa kaa, nafikiri masaa yetu imefika ya kwenda. Sasa kila mtu anajipanga kwenda. Machimi. Unavaa sweta ngapi? Oh, moja tu. Naona umebeba kubeba. Mbona jipanga baridi ya Amerika? Mama Chimi anajipanga baridi ya Amerika. So, acha tuende sasa kwa check-in. You want me to help you zip it?
Daddy, see?
I know it's got a smiley face. Let me zip it and then I'll see it good. So I got to get you all zipped up so you can go.
Am I here?
You like the smiley face? It's so cute. Uko ready? Tengeneza manywele. Bado itabidi nikusaidie. Eh? Sawa. Eh. Bure wewe. Hauwezi kujiona, si ndio? Okay, let's go outside to get our bags now. Yeah, asanteni, tumeshukuru.
Sawa, kwa heri.
Yeah. Bye. Sawa.
Oh, tutoto. Baba Jimmy na Mama Jimmy.
Hey,
Na mbook na adequate next time. Sawa.
Sawa, tumeshukuru sana.
Nimeshukuru pia.
Haya.
Haya.
Sawa sawa.
Sawa, mwende salama.
Haya, sawa.
Haya.
Don't follow too close, you're gonna hit my foot. Mtu amekuja kusalimia Mama Chimi, wacha tungoje kwa Mama Chimi afike. Yes.
Hello.
Kabisa.
Can I take some pictures with you? Okay, thank you. Please take us.
No.
Come here, Cynthia. Cynthia, please.
Sawa.
Okay, thank you.
Haya, karibu.
Requesting for a photo.
Sawa.
I saw it and I'm one of your fans.
Okay, sawa sawa.
Oh, she went. I wish I can get. Sasa, naweza omba tupige picha? If you don't mind.
Iko sawa, haina shida.
Mnasafiri na ndege gani?
Kenya Airways.
Okay. Aya, asante sana.
Haya, asante. So, acha Mungu ambariki. Unajua wametuweka kwa laini ile, nafikiri una yani ukilipia ile hali ya juu ndio unapita hapa, sisi hatuna hiyo sasa, lakini wametuona, acha watusaidie. Sasa Mungu ni mwema, acha tungoje juu hiyo laini nyingine ni mrefu, lakini bado tungevumilia tu, lakini hii ni kama ukiwa na ile tikiti ya sijui hali ya juu ama nini ndio unapitia. Sasa mzuri itapita haraka kuliko ile. Kwa njia.
Hi.
Yes, hi. Tuko poa. Kabisa.
Jimmy, hi. Hello.
Cynthia, high five.
Hi.
Okay, asante sana. Tumeshukuru.
Baba Jimmy.
Poa sana.
Mama Jimmy sasa. Mimi ni fan wenu sana.
Okay, asante. Tumeshukuru. Hizi passports. Okay. Haya, asante, nimeshukuru sana. Okay, Cynthia, you ready? Let's go. Unajua Jimmy alihitaji kwenda kwa choo. Ah? Jimmy alihitaji kwenda kwa choo, sasa ndio hao. Merudi late kama shika, uko sawa, tumemaliza kila kitu. Sasa ni kuenda.
Mama Jimmy, nitapiga picha na nyinyi nipelekee watoto wakuone.
Sawa, haina shida.
Victor, Victor.
Sawa sawa.
Mnarudi sasa?
Vizuri. Sisi tunarudi sasa.
Asanteni.
Sawa sawa. Bye.
Hadi nimemwona nikamsahau, lakini wewe nakukumbuka baba anaitwa Jimmy. Jimmy, hi. How are you? Hi baby. Hello. Huyu anaitwangwa nani? Cynthia.
Cynthia.
Cynthia. Ni venye siku hizi sioni video zenu. Sasa Baba Jimmy, uko salama?
Poa sana.
Nafurahia kuwaona.
Tuko salama kabisa.
Mnaenda ama mnakuja kula Christmas? Naenda. Basi mngekula kitu wala, hebu nipige ka selfie.
Tunaenda. Sawa.
Niende niringe na wao. Nimekuwa na kina Jimmy na kina Cynthia.
Sawa.
Wasema nilionako Papa Jimmy. Msafiri salama.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, asante.
Safe safe mama. Bye daddy. Haya.
So nafikiri nitaendelea na video wakati nitamaliza mambo na security, kwa sababu huko ndani sidhani kama wanaweza kubali kamera, lakini tumengoja hapa muda. Mungu akipenda watafungulia saa 4 ama sijui saa ngapi. Sasa tutangoja tu, alafu tuendelee na video pengine wakati tutakuwa tumepita. So sisi tumemaliza security, sasa tunatulia tulia tu hapa tukingoja kuingia kwa ndege. Bado watu wengi wachakuwa, ni kama sisi tulikuwa mwanzo mwanzo, lakini tungoje, nimechoka, lakini hakuna kulala saa hii. Nafikiri ni kungoja tu hadi saa ya kwanza kupuruka. Hata watoto wanakaa wamechoka choka, lakini mambo ni hivyo. Sasa tumekuja na watoto kwa dirisha kuona ndege inaonekana vizuri hapa. Wako wanaweka hii kitu yenye tunatembea ndani, wanaenda kuweka kwa mlango pale, inawekwa polepole. Chini yako tu tulia tu akibonyeza simu. Cha tungoje ngoje, mambo ni kungoja, mambo ya usafiri mingi ya usafiri ni kama lazima ukuwe mvumilivu, kuna mambo mingi ya kungoja. So sisi tumefaulu kuingia kwa ndege, tumetulia tulia hapa kwa chini hapa kwa Cynthia. Cynthia amekwisha, yeye analala. Mchini wangu ndio huyu. Sasa ndio nimetoako kamera yangu ya nguvu sasa yenye napenda. Nimepanga natumia simu na hiyo kamera ya kitambo ndogo. Sasa hii at least nimeweka microphone nipate kusikia vizuri. Mbaya mama Jimmy hana microphone yako huko. Jimmy anajikaza hata nashangaa. Mimi nimejaribu kitambo kulala usingizi kidogo. Cynthia bado anachuna usingizi, yani ile kali sana. Yeye analala tu muda, lakini Jimmy huyu, huyu jamaa ameshika tableti yake na ako tu anajikaza na mashughuli zake. So wameleta chakula na hii chakula hata imenibamba kuliko chakula za ndege zingine, imekuwa afadhali. Unajua mimi sijawahi kuwa kwa Kenya Airways flight, zile za international flights. Mimi nimekuwa kwa sana Jambo Jet ile ya Kenya, domestic flights ile ya Eldoret, lakini sijawahi kuwa kwa Kenya Airways ile ya international, na hii ndio mara ya kwanza. Na unajua mara mingi hizi ndege zingine wanakuanga na chicken mingi, wako na kuku, lakini si ile yenye imepikwa tu imekarangwa vizuri. Lakini hii nilifurahi kusikia kwamba wako na beef. Juu unajua mimi naona hata heri beef kuliko kuku, na nikaamua acha nichukue hiyo, hata kama sina njaa sana. Unajua tumetoka kukula sapa kitambo, lakini sasa chakula ndio hii, ni mchele tu na beef, lakini hii at least nimefurahia, iko na ladha mzuri kaa, yani at least iko na ladha mzuri. Mama Jimmy hata hajachukua kukula nini chakula tumetoka kukula, na ni kama hajachukua hata kitu ya kukunywa. But hiyo ni sawa tu. Mimi sana nilitaka kujua hii chakula itakaaje, lakini nimeifurahia. So na kitu kingine mzuri na hii flight, nimefurahia space kwa miguu iko sawa. Mimi unajua ni mimi si mfupi sana na pia mimi si mrefu sana, lakini ndege zingine miguu inagonga kwa kiti ya mbele.
Na siwezi kaa starehe, lakini at least hapa naona miguu naye anaweza nyorosha tu vizuri. So hata mama Jimmy ametoka kusema ati miguu ni comfortable kabisa. Unajua shida hana microphone, mimi peke yangu niko nayo. Wacha asemeko moja mbili.
Miguu ni comfortable hapa sana, unaweza nyorosha tu kabisa. Hata mi naweza.
Ona venye anakaa starehe. Nimesahau tena microphone nilikuwa nimempea yeye. So kwa hivyo mimi wacha ni kule kule na Mungu anisaidie nilale. Hata nimeshangaa raundi hapa, hata usingizi imenishika kwa uwepesi kuliko ndege zingine, na ni mzuri juu mimi si rahisi nilale kwa ndege. Kiti ni ngumu kidogo, ndege zingine kiti haikuingi ngumu hivi, lakini uzuri bado ni comfortable ya kutosha, na anaweza jinyorosha vizuri, na tena iko na hii vitu kwa kiti hapa kando, unaweza angusha hivi na ulale. So si mbaya, nashukuru Mungu, mambo inaendelea sawa sawa. So acha mimi nikule, alafu tuendelee na hii safari. Hii safari unajua mara mingi tunakuanga kwa flight ya tuseme ya kwenda Europe, ya kutoka US ama kutoka Kenya uende Europe kwanza, alafu ndio upande flight sasa ya kwenda final penye unaenda, either kama ni Kenya ama US. Lakini sasa round hii unajua ni ile yao mzuri ya kutoka tu direct kutoka Nairobi hadi JFK huko New York. But so tumehepa ile ya kwenda Europe na tuseme imepunguza hiyo delay ya connection, lakini tena hii flight sasa ni ya 15 hours, na mimi nimeona ni mzuri. Mimi naona heri hiyo kwa sababu hakuna kukimbia kimbia na watoto ati unaenda tena kutafuta flight ingine. Mara mingi za Europe nayo unapanda bus unafanya nini ndio utafute penye utaenda. So mi naona ni afadhali heri hiyo flight tu moja tu uende hadi US, ndio sasa tutapanda ile kwenda Nashville karibu na nyumbani. So mi na prefer hiyo, but sasa ni 15 hours. So ni kukula alafu kujaribu kupumzika ama kujipea shughuli, kwa sababu hapa tuko hapa sasa muda mrefu. Sasa mimi nimemaliza kukula na sai hadi Jimmy wangu ameamua kupumzika kwanza. Mama Jimmy, acha nimuonyeshe vizuri. Jimmy. Sasa nabaki mimi nangoja walete nini wakuje kutoa hii vitu, alafu nione venye nitafanya sasa, aidha kama ni kupumzika ama sijui nifanye aje. Usingizi ikikuja nitaendelea kulala. Sisi tumeendelea vizuri na safari yetu, tumeweza kupumzika muda na sasa wametoka kuleta breakfast, tumekula tumemaliza. Sasa watoto wana ponyeza ponyeza tu hapa wakiwatch kidogo, na mama Jimmy yako huko ametulia tulia. Sasa ni hivyo tu, unajua hii flight ni mrefu na hakuna vitu ya fun ya kuonyesha sana. Juu hii flight ni 15 hours, so tuendelee tunayo pole pole. Sasa mimi sijakuwa nikichukua video sana kwa sababu tulikuwa na tight connection. Ndege ya kutoka Kenya ilichelewa na kufika hapa tulifika kama masaa imeenda, na tukakimbia, hata ilibidi tukimbie kimbia, hata Jimmy akachoka kidogo, tukajaribu kukimbia mbio mbio na tulifika. Mungu ni mwema. Niliomba na Mungu alisaidia, tulifika kama masaa imeenda, lakini bora tulifaulu. So tumesafiri vizuri, tumefika sasa Nashville. Hata huko mbele inaonyesha welcome to Nashville. So sasa tunahitaji kwenda kuchukua bag zetu zile zingine, alafu babangu atakuja kutuchukua na gari.
Here, let Daddy do it. It's probably really heavy. Here, let Daddy do it. There we go. Oh, hey. Ready to go, Jimmy? Yeah. It's too bad. Okay, let's go. Let's go find Grandpa. Okay.
So tumefika hapa, tunangoja watoto wametulia hapo, bag zetu, mama Jimmy wangu na baba yangu alikuwa amesema saa 5 na madakika, so imebaki tuseme 7 minutes hivi afike. Wacha ningoje.
Ngoja ngoja afike. There's Grandpa. Okay, guys, get ready. We're gonna put all the bags in the car. There we go. Utasaidia kuleta. Okay, you guys go stand over there. Hey, we are here. Acha.
Yeah.
Yeah, we should have, but too late now.
Hello.
Just put it and it'll fit. There we go. Hey guys. Okay, praise God. Let's get out of here. So sisi tuko hapa Wendy's, sijabeba kamera, lakini baba yangu ametuleta lunch. Watoto wako wanacheza kucheza, ni kama walikuwa wamemisiana. Wamefurahi sana. So sasa tunangoja ngoja Mama Jimmy apate cheeseburger. Hopako. I'm up. Wamefurahi, ni kama walikuwa wamemiss kucheza pamoja. Na Joanna akakuja. Mambo ni hivyo, acha tungoje ngoje food. Sisi tumefika nyumbani vizuri na saa imekaa masiku kadhaa. Unajua hiyo siku nilikuwa nimechoka, hata sikuendelea na video vizuri penye tumefika. Tumekaa saa hii siku ngapi? Kama tatu ama hata sijui.
Tulifika Wednesday hapa. Kenya ilikuwa Thursday.
So ilikuwa Wednesday, Thursday, leo ni Friday. So masiku kadhaa. Tulifika Tuesday. Tulifika Tuesday, so ni siku kadhaa.
Ya hapa.
Tumekaa kaa si mbaya.
Leo ni Friday hapa.
Leo ni Friday. Tumechoka. Bado najua miili inazoea kukaa hapa zaidi ya hapo. Mama Jimmy akagonjeka ni kama malaria, so anatumia dawa. Mimi nikagonjeka homa, naona saa hii niko napona, nashukuru Mungu. So magonjwa magonjwa tu kidogo kidogo hapa na pale, lakini Mungu ni mwema, atatusaidia. So watoto wamefurahi, hata wako nje tangu tukuje, si wamechezanga tu nje karibu kila siku, wako tu wanacheza na Gideon, Mop, nani.
Sai walipata tools so.
Kuna magifts za Christmas, kuna mwenye alikuwa amewanunulia, ni shangazi yangu. Sasa amefurahia vitu zao nini. Sasa wako wanacheza kabisa. So nafikiri mambo ya safari yetu imekuwa hivyo, tumetembea vizuri, mambo iko sawa, isipokuwa hiyo kuna magonjwa moja mbili. Tumefika kwa nyumba, hata hatuna machakula mingi, hata hakuna maziwa ya kukunywa chai, kuna mkate nini, so ikabidi tuende shopping. Tukaenda shopping, hata nimechukua hako video kiasi kiasi, nitajaribu ni post baadaye. So naomba msubscribe, watu wa subscribe, lakini nashukuru.
Tulikuwa hatuna kitu kwa nyumba.
Tulikuwa tuko hata unajua sasa tukisafiri hatutaki vitu iharibike, so tunajaribu kumaliza kila kitu kwa nyumba kwanza ndio tuende safari.
Sio kumaliza. Tulitoa yenye tuliona itaharibika.
Si ndio? Sawa. So Mama Jimmy, una jambo ngine ama kuna maneno?
Hapana, safari ilikuwa mzuri, kila kitu ilikuwa sawa, mikutano, kila kitu Mungu aliongoza, kila kitu ilikuwa sawa. Safari ilikuwa mwanzo tukienda safari ilikuwa ngumu kwa njia, lakini kurudi tulikuwa wagonjwa, lakini ilikuwa sawa, tulienjoy viketi, space pa kulala ilikuwa.
Ilikuwa tu sawa. Sasa hiyo ikasaidia. Wewe kwanza ulijienjoy sana nafikiri kuliko Mama Jimmy alikuwa analala anajitandika tu hapo chini kama viketi tatu.
Nililala. Iko tu Viketi ilikuwa imebaki tu tatu bure. Nililala. Unajua nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naomba Mungu asaidie tu kila kitu ikuwe sawa. Alafu hiyo ndege tulipanda tukikuja tena space pia miguu. Ilikuwa mahali pa kunyorosha miguu ilikuwa mzuri.
Hiyo ilikuwa mzuri.
So hiyo flight ilikuwa tu mzuri, tukafika tu sawa. Kila kitu ilikuwa mzuri. Hii safari ya kurudi ilikuwa sawa.
Yeah, kwa sawa.
15 hours na hata tu kuchoka.
Yani watoto walichoka hapo, lakini si ile mbaya, hawakusumbua sana.
Tulishangaza.
So umefurahi kurudi US?
Yep.
Mi nimefurahi, nimezoea saa hii hapa. Hapa imekuwa sasa kama nyumbani. Bado Kenya imekuwa mzuri, lakini East West home is best, na hapa saa hii ni kama ndio tumezoea, hapa ndio imekuwa nyumbani. So nimefurahi kurudi. Saa hii ni kuendelea na kazi, kazi ni mingi, tuko tunataka kusafiri baada ya siku kama mbili, si ndio? Baki masiku chache tunataka kuenda tena kwingine, kuna huduma mahali Tunaenda Mama Jimmy na watoto wote. Tunaenda watu wengi, wengi sana.
Nasema 30 something.
Tunaenda na van hiyo kubwa.
Gani?
Hiyo van kubwa hiyo.
Oh, watu wengine watakuwa watu watawasanya watu.
Sijui hata wanga. Hata hapa nyumbani ni wengi.
Wow.
Alafu kuna wengine tukirudi tutarudi na wengine.
Hapa nyumbani si ni sisi, mamako na babako wengine. Oh, Rebecca na oh.
Rebecca, Austin, alafu kurudi tuko tunarudi tena na watu wawili ati sijui nani na nani nimesahau.
Na make sense. Oh, watakuja hapa.
Watakuja hapa pia. So mambo si mbaya, natumainia kuona venye Mungu atatenda kwa hiyo huduma ya huko. Sawa, una mambo mengine? Sitaki kuchosha watu sana.
Hope Mungu atatenda, kila kitu itakuwa sawa. Na ni kama wanaendea misumari ama nini?
Kweli.
Juu wako wanasomba wakienda wakirudi.
Nje tuko tunaangalia kwa nyumba pale kwa veranda. Vitoto vitoko viko vinaenda tu na wanatoka mbio. Kuna niliona Gideon na Cynthia wanatoka mbio kwa veranda wanakimbia.
Wako wanaenda wakirudi mara mingi. Nimewaona nyuma.
Saa hii tena mtu amekuja. Ndio hiyo Cynthia sasa.
Cynthia na Gideon ni kama Jimmy anawatuma vitu.
Pengine Jimmy amewatuma misumari ama maskru. Wacha ni wa time wakitoka huko nione. Wacha tumalize video hata niwaambie. Sawa, so sisi tumeshukuru sana wote ambao wamewatch, tunawapenda. Naomba kama huja subscribe, tafadhali fikiria kusubscribe, weke kwa hiyo kengele na like, comment, share. Tunawapenda sana. Bye.
Bye.